Kwa majina naitwa Spensiana Gregory Ndomba. Mimi ni katibu wa UVUKI ambayo kirefu chake ni Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Kivule. Kama kawaida yetu UVUKI huwa tunasaidiana kwenye shida, kwenye raha, na leo hii tumekuja kwenye msiba wa mwanachama mwenzetu ambaye amefiwa na mume wake. Kwa hiyo tumekuja kumfariji. Kama kawaida tunapokuja katika msiba, tunakuja na mahema, tunakuja na vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye msiba. Lengo ni kumfariji mwenzetu. Na pia tunapomaliza tunakuwa tunatoa lambilambi kwa mfiwa. Kishamaliza msiba, tunaamini mwenzetu anabaki anakuwa yuko mpweke, anakuwa peke yake. Kwa hiyo tunarudi kwa ajili ya kutoa faraja kwa mwenzetu na tunatoa.
Mimi kwa jina naitwa Joel I Magige, ni mwenyekiti wa UVUKI. Ninakushukuru sana Matukio na Kipepeo kwa kazi nzuri mnazozifanya kwa ajili ya jamii, maana mnajitoa kwa muda mwingi sana kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya jamii. Ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti wa UVUKI kama nilivyojitambuliza. Kuna shughuli ambazo tunazifanya. Kwanza, UVUKI ni nini? UVUKI ni umoja wa vikundi vya ujasiriamali Kivule. Kazi zetu kubwa ambazo tunazifanya ni kwa ajili ya kuunganisha jamii kwa ajili ya mikakati ya kuamua kiuchumi kutoka umaskini kwenda kwa hali ya kati. Sisi hapa Kivule UVUKI tumejipanga kwa ajili ya mambo mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya maendeleo ya wanachama. Mwanzoni tuliona kwamba vikundi vinakwenda lakini baadaye vinatawanyika, havinakuwa havina maendeleo, lakini tumepanga mikakati mikubwa sana ya kuwaunganisha wakawa na kitu kimoja na uwezo wenye nguvu, maana umoja ni nguvu. Kwa hiyo sisi hapa kuna vitu ambavyo tumeweka. Kwanza kitu kikubwa sana ambacho tumelenga ni kwa ajili ya kufungua miradi. Tunafungua miradi mbalimbali kwa ajili ya kujikwamua. Hivi vingine tunavyovifanya ni ndani ya hivyo, lakini swala kubwa ni swala la miradi. Kwa sasa hivi tumeanza kwanza na shughuli za kusaidia jamii. Kwa mfano, mtu akipata matatizo, tunatoa mahema bure, tunatoa viti bure, tuna watu wa catering wapo na lambilambi vile tunatoa. Mtu anahudumia huduma zote za viti, anapewa mahema, anapewa vyombo vyote vya catering na watu wa catering, na vile vile anapewa lambilambi ya shilingi 500,000. Kwa ndugu zangu ni kwamba tumejipanga na tunazidi kujipanga ili tuweze kufanya kazi inaonekana, na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia ni kwamba tumeshatambulikana hata kiserikali, maana hata muda sio mrefu uliopita tulikwenda bungeni, maana tumeshatambulikana kama taasisi, na sasa hivi tuna mpango mkubwa sana kwa ajili ya kuonana na rais wetu.
Ni mwenyeji wa hapa Kivule, ni mwananchi tu wa kawaida.
Na hata kama
Pia huyu kwenye msiba hapa, huyu mfiwa ni jirani yangu. Ndiyo.
Labda unazionaje kazi za UVUKI ambao ndio wamesimamia karibu asilimia kubwa? Una lipi la kusema juu yao, na wewe labda unashawishika vipi?
Kwa kweli nimekipenda sana UVUKI. Kina umoja, kinaonyesha upendo mkubwa hata katika kuwa pamoja na mwenzio, kumfariji kwenye shughuli zote zilizofanyika hapa. Nimefurahi sana na mimi pia nimeshawishiwa kukipenda. Ndiyo. Ndiyo, tajiunga ndiyo. Kwa sababu kishawishika tayari ulishakipenda.
Naitwa Veronica Mukia, ni mkazi wa maeneo ya Bambucha. Nimeipenda sana huduma ya watu wa UVUKI, umoja wao, mshikamano wao na jinsi wanavyofarijiana. Kwa mfano kama hivi leo kuna mwenzao ambao wamepatwa na tukio, amefiwa na mumewe. Toka siku ya kwanza ya msiba wako hapa, wameleta viti, wameleta mahema hayo, wako naye katika kumfariji. Kiukweli inapendeza sana.
Naitwa Naomi Samuel Wanka, napatikana katika umoja wa vikundi vya ujasiriamali UVUKI Catering, na tumesubutu na tumeweza kutoa huduma mbalimbali, tumeweza kuhudumia harusi, tunaalikwa mialiko mbalimbali na tunatoa huduma za upikaji na hata huduma za kwenye misiba tunatoa kama tulivyotoa hapa. Kwa mfano kama msibani hapa tunahudumia bure, lakini sehemu za harusi huwa tunaingia makubaliano, Na tunalipwa na tunaenda kutoa huduma. Chakula kilichopikwa hapa pote kilichotumika kulika kimepikwa na Uvuki Catering. Na hisi kila aliyekitumia amekiona kwamba ni kitamu na kinafaa. Na vile vile sisi kama Uvuki Catering tunao uwezo wa kuhudumia hata watu 3000. Na ukiangalia kama siku ya leo tulikuwa na buffet zisizopungua 4, na kila mmoja aliyefika hapa amepata chakula kwa wakati na hakuna ambaye amekosa chakula, wote watu wamekula na wameshiba. Hizo ndo huduma tunazozitoa sisi.